Hello mtazamaji wa Manyuz TV, karibu tena katika chaneli yako ambayo inakupa trending stories, habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. Karibu katika dakika kadhaa za kuangalia mchezo uliochezwa leo katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kati ya Young African Sports Club dhidi ya Mbeya City, ambapo katika mchezo huo Young Africans Sports Club imeweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, magoli yaliyofungwa na mchezaji Mayele kutokea klabu hiyo ya Young Africans Sports Club. E bwana, katika dakika zote 90 za mchezo wa leo Young African iliweza kuongoza vipindi vyote viwili. Goli la kwanza lilipatikana katika dakika 45 za kipindi cha kwanza na goli la pili lilipatikana katika dakika 45 za pili za kipindi cha pili. Mchezaji Fiston Kalala Mayele ametetema mara mbili katika mchezo wa leo licha ya goli lililozua sintofahamu kwa mashabiki wa Young Africans Sports Club lililofungwa na Tuisila Kisinda. Ameandika mtangazaji mmoja wa habari za michezo baada ya goli la offside la Kisinda katika ukurasa wake wa Instagram. Line alikuwa anarudi kati kuwa Tuisila Kisinda amefunga bao la halali. Imekuwaje Ramadhani Kayoko kaamua ile ni offside? Na ilikuwaje aliita kati halafu hafla akabadili? Kazi sana waamuzi, akaweka na kaemoji kakucheka. Alikuwa ni Shafii Dauda, mtangazaji wa michezo kutokea katika media mojawapo inayotoa habari za michezo kutokea Tanzania. E bwana, Fiston Kalala Mayele ambaye ni mchezaji kutokea Young Africans Sports Club amekuwa ni mchezaji pekee mwenye magoli mengi kutoka katika klabu hiyo katika ligi ya NBC Tanzania Bara tangu kuingia katika klabu ya Young Africans Sports Club kuanzia msimu uliopita mwaka 2021 2022. E bwana, mtazamaji wa Manyuz TV, katika video hii nataka tufahamu kidogo historia ya mchezaji Mayele. Anatambulika kwa jina la Fiston Eugene Mayele Kalala, ni raia wa nchini Congo DR katika jimbo la Kasai Oriental. Amezaliwa mnamo tarehe 24 Juni mwaka 1994. Kipaji cha soka kwa mchezaji Mayele kimeanzia tangu shuleni baada ya kuibuka mfungaji bora wa timu yao ya shule ya sekondari aliyokuwa akisoma inayotambulika kwa jina la St Martins iliyoko jijini Kinshasa. Baada ya kuhitimu O level, Fiston hakuendelea na shule licha ya kufaulu. Alijiunga na timu ya vijana inayoitwa FC Sanga Balende na baadaye kujiunga na klabu ya Academy ya Imana na baadaye jicho la tatu la klabu ya AS Vita Academy iliona kipaji cha mchezaji huyo na kumchukua kuanza kumlea. Walipomuona kuwa tayari amefikia viwango wanavyovitaka, walimsaini katika senior team, timu ya wakubwa, na kuanza kuchezea katika klabu hiyo ya AS Vita. Aliiwezesha pia klabu hiyo ya AS Vita kutokea DR Congo kuchukua championship. Inasemekana kuwa kocha mkuu wa Young Africans Sports Club Nasreddine Mohamed El Nabi, Mtunisia huyu, anamfahamu vizuri Fiston na ndiye aliyependekeza asajiliwe Jangwani baada ya kumfunga bao baya sana tena la udhalilishaji kipindi anaenoa klabu ya AS Leopard ya Congo Brazzaville kama kocha mkuu wa klabu hiyo. Fiston Mayele aliweza kusajiliwa katika klabu ya Yanga mwaka 2021 kwa mkataba wa miaka 2 ambao ungemfikisha mpaka 2023 na kuachana na klabu hiyo ya Yanga African Sports Club. Baada ya performance nzuri ya mchezaji huyo Mayele, benchi la ufundi la Yanga African lilikaa na kuona kuwa wasipoteze golden chance hiyo ya kuendelea kumshikilia mchezaji huyo, kwani huenda akawafanyia makubwa baadaye, na ndicho hiki ambacho kinatokea kwa sasa. Mchezaji huyo Mayele aliweza kuongezewa mkataba ambao kikomo chake ni mwaka 2024. E bwana, hiyo ndo historia fupi ya mchezaji Mayele kuingia katika klabu ya Yanga kutokea AS Vita ya nchini DR Congo. E bwana, nilikupa stori nzima kwa siku ya leo. Tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Usiache kusubscribe ili uendelee kupata stories kama hizi kila wakati. Nikuage kwa sasa mtazamaji wangu, tukutane baadaye. Chao.